Moi, Alpha Condé, président de la République élu conformément à la
Rais wa Guinea Alpha Conde ameapishwa kuanza kuhudumu afisini kwa muhula wa tatu wenye utata kufuatia uchaguzi uliogubikwa na vurugu. Katika hafla ya kuapishwa kwake, Conde mwenye umri wa miaka 82 alitoa wito wa umoja wa taifa hilo la Afrika Magharibi ambalo limegawanyika kwelikweli. Upinzani nchini Guinea umeutuhumu uamuzi wa Conde kuwania urais kwa muhula wa tatu baada ya marekebisho ya katiba, kiongozi huyo akiibuka mshindi katika uchaguzi huo uliofanyika Oktoba tarehe 18. Aliingia madarakani mnamo mwaka 2010 kuwa rais wa kwanza kuchaguliwa kidemokrasia na kisha akachaguliwa tena katika uchaguzi wa mwaka 2015. Kulingana na serikali, vurugu zilizojiri kufuatia uchaguzi nchini humo zimesababisha vifo vya watu 21, japo wapinzani wanadai waliouawa ni watu 46. Conde si rais wa kwanza Afrika Magharibi kusalia madarakani licha ya shinikizo la upinzani kuondoka, kwani rais wa Ivory Coast Alassane Ouattara aliyeapishwa Jumatatu alishinda muhula wa tatu wenye utata baada ya marekebisho ya katiba nchini mwake. Kwingineko, idadi ya vifo kutokana na ugonjwa wa COVID-19 inaendelea kupanda katika mataifa mbalimbali ulimwenguni. Nchini Marekani, taifa lililoathirika zaidi kote ulimwenguni, kumeripotiwa visa vipya vya maambukizi zaidi ya 200,000 Jumanne tarehe 15 Desemba mwaka 2020, huku watu 2981 wakiripotiwa kuaga dunia kwa muda wa saa 24. Visa vipya na vifo vilivyoripotiwa Jumanne ni zaidi ya hali ilivyokuwa Jumatatu ambapo kulisajiliwa vifo vipya 1622 na vifo 199,000 vya maambukizi. Takwimu hizi zinafikisha milioni 17.1 visa jumla vya maambukizi nchini Marekani, huku walioaga dunia hadi sasa wakifikia 311,000. Takwimu nyingine za Jumanne kwingineko zimeonyesha vifo vipya 900 nchini Brazil, 384 nchini India, 805 nchini Ujerumani, 428 nchini Ufaransa, 388 nchini Uhispania, vifo 506 nchini Uingereza, vifo 577 nchini Urusi, huku watu 846 wakiaga dunia nchini Italia. Vifo hivi vipya vinafikisha idadi ya waliouawa kwa COVID-19 duniani kuwa milioni 1.6 kati ya visa vya maambukizi milioni 73.8. Ikumbuke kwamba kampuni mbalimbali tayari zimetengeneza chanjo ya kukabiliana na ugonjwa huu, huku chanjo ya Pfizer ikiwa tayari imeanza kutolewa kwa watu, hasa wahudumu wa afya na watu wengine waliomo hatarini zaidi katika majimbo mbalimbali nchini Marekani, Uingereza, Kanada, Urusi na mataifa mengi ya ulimwengu wa kwanza tayari yameanza kutoa chanjo kwa watu wake. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.